Binti wa Elon Musk ambaye ni transgender ameapa kuondoka nchini Marekani baada ya ushindi wa kihistoria wa rais mteule Donald Trump. Vivian Jenna Wilson mwenye umri wa miaka 20 alikata mahusiano na baba yake mwaka 2022 alipowasilisha ombi la kujibadilisha jinsia yake pamoja na jina lake, akilenga kukata uhusiano wowote kati yake na baba yake wa asili. Sasa anataka kukata uhusiano na Marekani pia baada ya Trump kuchaguliwa tena. Baba yake alikuwa mfuasi mkubwa wa kampeni iliyompeleka rais mteule kwenye ushindi. "Nimekuwa nikifikiria hili kwa muda, lakini jana lilithibitishwa kwangu. Sioni mustakabali wangu ukiwa Marekani," Wilson aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa Threads Jumatano baada ya ushindi wa Trump. "Hata kama atakuwa ofisini kwa miaka 4 pekee, hata kama sheria za kupinga watu wa jinsia nyingine hazitapatikana, watu waliopiga kura kwa hiari yao kwa hali hii hawataondoka hivi karibuni," aliongeza. Wilson ambaye ni mmoja wa watoto sita ambao Musk alizaa na mke wake wa kwanza Justine Wilson, awali alimlaumu baba yake maarufu kwa kuwa mzazi asiyejali na asiyeunga mkono mchakato wake wa kubadilisha jinsia. Musk aliwalaumu Neo-Marxist katika shule binafsi za kifahari na vyuo vikuu kwa kuharibu uhusiano wake na binti yake. Katika mazungumzo na mwandishi wa wasifu Walter Isaacson, Musk alidai kuwa shule ya Crossroads School for Arts and Sciences huko Santa Monica ilimshusha Wilson kwenye kile anachokiita woke mind virus. "Alivuka mipaka ya ujamaa na kuwa mkomunisti kamili na kufikiria kuwa yeyote aliyetajiri ni mwovu," Musk alilalamika, ambaye utajiri wake unakadiriwa kuwa dola bilioni 285.6. Musk aliongeza kuwa mpasuko wake na Wilson ulimuumiza zaidi kuliko kifo cha mtoto wake wa kwanza Nevada. "Nimejaribu sana kuwasiliana naye lakini hataki kutumia muda na mimi," alidai. Wilson alimkosoa baba yake katika mahojiano yenye hisia na NBC News, akimwelezea mmiliki huyo wa mtandao wa kijamii kuwa ni mtu katili. Wilson alidai kuwa Musk alimtesa alipokuwa mtoto mdogo na tabia zake za kike. "Nikiwa darasa la nne tulikwenda kwenye safari ya barabarani ambayo sikuijua ilikuwa tu tangazo kwa moja ya magari, sikumbuki ni lipi, na alikuwa akiniambia kwa hasira kila wakati kwa sababu sauti yangu ilikuwa nyembamba sana," alikumbuka. "Ana hasira haraka sana, hana huruma na ni mbinafsi," aliongeza. Wilson pia alipinga madai ya Musk kuwa alidanganywa kuidhinisha matibabu yanayohusiana na jinsia kwa binti yake alipokuwa na umri wa miaka 10 na "Hakudanganywa kwa njia yoyote, alijua madhara yote," alisisitiza. Wakati wa mahojiano hayo, Wilson alisema hakuwa amezungumza na Musk kwa takriban miaka 4. Wakati huo huo, Musk amegeuka kuwa mmoja wa wafuasi wakubwa wa Donald Trump wakati wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2024, akichangia karibu dola milioni 120 kwa kamati maalumu iliyomuunga mkono Trump. Msaada huu wa kifedha ulionyesha mabadiliko kutoka msimamo wake miezi michache iliyopita aliposema hakuwa akimuunga mkono mgombea yeyote wa urais. Alishiriki jukwaa la Trump katika mkutano wa Oktoba huko Butler, Pennsylvania, miezi 3 baada ya jaribio la kwanza la kumdhuru rais huyo wa zamani, na akawaomba Wamarekani wampigie kura. Musk mwenye umri wa miaka 53 alitangaza kwamba yeye sio tu MAGA bali ni MAGA mweusi, huku akipigwa makofi na umati. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.